Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelengo mbelengo za kimichezo. Mbele yako ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mzee Malinyi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifale kusha.
Kwema?
Kwema.
Shangu mbona kinyonge shangu?
Unajua tuko kwenye swaumu. Tuko kwenye swaumu.
Ah, kwema.
Tuko kwenye swaumu.
Yaumul saum.
Tunatekeleza. Yaani tunatekeleza ibada. Tunatekeleza ibada.
Mambo yameanza kujipa huko. Za ndani kuna watu wanaanza kujiuzuru mdogo mdogo.
Yupi aliyojiuzulu?
Nasikika za ndani mjumbe kapeleka barua ya kujiuzuru.
Sasa huyo kajiuzulu leo rafiki yangu. Huyo salijiuzulu tangu siku ile baada ya vurugu zile pale walizosababisha, baada ya kuonekana lile limeshindikana. Kwa sababu huyo mjumbe aliyojiuzulu, yeye ndiye aliyoshiriki kuleta vurugu zile pale. Yeye na meneja wa uwanja. Sisi tangu siku ya pili tu baada ya mchezo kuchezwa, siku ya tatu akasema anajiuzulu.
Ila sasa hivi imekuwa rasmi, kapeleka barua rasmi sasa hivi.
Ajiuzulu mara ngapi? Ajiuzulu mara ngapi? Swala la huyo mkituuliza tutakuwa tunajirudia kule kule. Huyo mbona tushamsahau? Kwamba tushamsahau. Na kama kumsema tulishamsema sana kwamba yeye ndiye alihusika kuleta zile vurugu pale, yeye na meneja wa uwanja. Tayari meneja wa uwanja ameshawajibishwa na yeye anaamua kujiweka kwa aibu. Mimi nafikiri hilo tuache tu hilo la jamaa kujiuzulu wa bodi ya ligi, alishajiuzulu muda mrefu. Tuachane naye, tuangalie sasa tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Tuko tunarudia vitu vile vile, tutakuwa tunajichosha.
Ila watu wakawa wanajiuliza hili swala limekuja kuzuka jana jioni. Swala limekuwa la moto sana mara baada ya Young Africans mpaka sasa hivi msimamo ni ule ule, hawachezi na wamesimama hawachezi.
Yeye kama kajiuzulu, shauri yake. Kuna watu wengine wanapenda nafasi ile, watachukua nafasi. Kwani mjumbe wa bodi ya ligi alitaka kuwa yeye tu, watu wameisha, wakwenda kugombea pale. Yeye katoka, atachukuliwa mtu mwingine, atawekwa pale, mipango itakwenda.
Ila anafuata matakwa ya Young Africans walivyokuwa wanataka. Kuna baadhi ya watu wajiuzuru, wameanza mmoja mmoja,
Ndio ujue mkate huo. Sasa inaonyesha kabisa kwamba huyu alishapewa mkate na jamaa. Alishapewa mkate. Kile tulichokuwa tunasema sasa kinajidhihirisha kwamba kama ulishapewa mkate, wewe utabakije ndani ya utabaki vipi ndani ya bodi? Utabaki vipi ndani ya bodi? Sasa lazima uonyeshe, jamani, mimi naulinda ule mkate wenu. Kwa sababu akiendelea kukaa watamlaumu, mkate wetu tumekupa, mbona hujatupigania?
Ila labda amejiona astahili kukaa pale kwa vitu ambavyo vinavyoendelea.
Sio stahili, sio stahili. Anastahili kukaa pale, ila kwa sababu alishachukua mkate wa watu, lazima awajibike ili kuonyesha, jamani, mimi nimeutendea haki ule mkate wenu. Ule mkate wenu.
Kumbe alichukua mkate wa watu.
Mkate wa watu ule aliokula ule mkate wa watu aliokula ule, lazima utendee haki. Kwa sababu anajua atapata lawama nyingi mtaani. Sawa sawa? Atapata lawama nyingi. Sisi hatutishiki naye kujiuzulu, hatutishiki na nini. Sisi tunaangalia tarehe 15. Hizi zote ni mbwembwe tu hizi. Sawa? Siku zote alikuwa wapi? Baada ya kusema kwamba amejiuzulu siku baada ya ile mechi kuchezwa kuto kuchezwa, siku ya tatu yake akasema kajiuzulu. Leo tena anaibuka naona karibu, kwa sababu tarehe 15 karibu anaibuka na story nyingine ili tuache ya tarehe 15 twende na story yake. Hatuko huko.
Asi wameanza kujiuzulu kama alivyotaka wenyewe.
Nasema hivi, yule hakuanza leo, siku ya pili tu alijiuzulu baada ya kuona kwamba tunamlaumu kwamba wewe umechukua mkate wa watu ule.
Kauchukua.
Mkate wa watu, wewe na meneja wa uwanja. Sawa sawa, sababu zote za mechi kutokuchezwa nyinyi ndio shida. Akaamua kujiuzulu ili atende haki, ili kule alikochukua mkate wamuone mwenzetu, pengine wanaweza kumpa cheo. Huwezi jua kuna chaguzi zinakuja na hivi na nini. Pengine bana, kwa sababu wewe tulikupa mkate na ukatenda haki, ukaacha ugali wa kule kwa sababu ya mkate wetu, tutakupa cheo huku. Sisi tunasema hivi, hiyo sisi haitutishi, kajiuzulu shauri yake, watu wako wengi, watachukua nafasi.
Mzee Malinyi, kuna jana kiongozi wa Young Africans alisema kuwa watu wasijisumbue masuala ya tiketi, watu wasijisumbue kabisa hata kidogo. Wenyewe ndio wenyeji wanasimamia kila kitu, watu wasijisumbue kwenye masuala ya tiketi, kwenye mchezo ambao wenyewe mnaamini upo.
Hiyo ni shauri yao. Sisi hatutishwi na hivyo. Bado bodi ya ligi TFF ni kubwa kushinda Yanga. Wao ndio baba wa mpira. Sawa? Yanga watangaze tiketi, wasitangaze tiketi, mchezo uko pale pale tarehe 15. Sawa sawa, wasiende watu. Kinachotakiwa wachezaji, sawa sawa, marefali, kamisa wafike kiwanjani. Hata kama kutoka hakuna mashabiki, maamuzi yatatoka pale. Wala hiyo kutoka hakuna shida.
Hata kama nyewe msipoenda.
Utaratibu ndio utekelezwe.
Sawa? Simba imecheza bila mashabiki pale na nani wale na Constantine, unakumbuka? Mchezo ukuchezwa?
Ulichezwa.
Sawa, umechezwa. Kwa hiyo na huu maamuzi yatatolewa tu. Watu wasiende, wasikate tiketi, wasitangaze tiketi, sawa sawa, wasifanye nini. Sisi kama wana Simba tutakwenda bure, tutaingia.
Utaingia bure.
Tutaingia bure kwenda kuangalia kinachojiri pale ndani ya dakika 15. Sawa? 15 zikifika zimekwisha, muamuzi ndiye atakayetoa. Yaani hiyo inashika filimbi, hiyo ndiyo anatoa pointi 3. Atakayetoa pointi 3. Swali litakuwa limemalizika.
Mimi hata kama msimu ushuhudia pointi 3 zinatolewa.
Kabisa. Kabisa, hata wakisema mashabiki msije, lakini sisi kama bodi ya ligi na TFF tunatekeleza tu kanuni na sheria. Watakwenda wachezaji, sawa. Maandalizi yote bodi ya ligi ya mchezo nimeandaa. Kwa sababu maandalizi ya mchezo haandai Yanga, haandai mwenyeji ujue.
Si ndio mwenyeji anahusika kwa kiasi kikubwa mzee Malinyi.
Maandalizi yote ya mchezo yanaandaliwa na bodi ya ligi. Sawa sawa, kupeleka marefali, makamisa, unasikia, na vitu vingine vingine vingi. Ushaelewa? Na vitu vingine vingi pale kiwanjani kuhakikisha kwamba kanuni za mchezo zimekamilika. Sawa? Hata wewe ukisema mimi siendi, mimi sitangaze tiketi, shauri yako. Wewe nuna, sisi tunakwenda kula.
Wenyewe anune nenda kula.
Sisi tunakwenda kula.
Mpishi hayupo ila mnakula.
Tunakula. Tunakwenda kula.
Hicho chakula hicho.
Tunakwenda kula. Unasikia? Tunakwenda lazima chakula sema apike yeye. Tukachukua mpishi mwingine akaenda kupika pale.
Akapika chakula
Refari ndiye anakwenda kupika. Refari kamisa na wale waamuzi wa pembeni wale wanakwenda kupika kile chakula kinakwenda kuliwa.
Ila mzee Malinyi, watu wakawa wanajiuliza sana, ukija ukaangalia kuwa Simba imekuwa rahisi sana kukubali kucheza mchezo wa pili tofauti na mchezo wa kwanza. Manake kuna ripoti zilibidi zitolewe juu ya ule mchezo na maamuzi ya watu wachukue maamuzi juu ya mchezo ule, ila hamna mpaka sasa hivi ripoti ya uchunguzi hakuna, na mchezo wa pili umepangwa na nyinyi mmekubali tena kwenda kucheza.
Natekeleza kanuni na sheria za bodi ya ligi na TFF. Natekeleza kanuni na sheria za mpira. Sawa? Za FIFA. Ushaelewa? Mimi sio rahisi hii tu. Mimi kwa sababu naiheshimu sheria. Mimi ni kuheshimu sheria. Hata mechi iliyopita 2000 na ngapi, 2020 na ngapi ile, aligoma lisali moja tu. Sawa sawa, aligoma lisali moja. Mchezo ulisogezwa mbele lisali moja, aligoma. Mimi nilikwenda na kanuni ilitekelezwa, marefali walikuwa wako pale kiwanjani, sawa sawa. Lakini bado TFF na bodi ya ligi waliposema mchezo ule urudiwe, mimi sikugoma.
Ukarudia.
Nilirudia.
Mtoto mwema.
Kugoma ningegoma mimi kwa sababu marefali walikuwa kiwanjani. Ningezidai mimi zile pointi kwa sababu taratibu wote ulikamilika. Sawa? Yeye hakuingia marefali, lakini kwa sababu kwa kuulinda mpira wa nchi yetu. Sawa? Na kulinda haki za mashabiki wa mpira wa nchi hii, sikugoma, nilikwenda. Unajua mtoto yote mtiifu, mtoto yote anaelelewa na wazazi waliomlea vizuri, anakuwa na heshima na adabu. Sawa?
Kama nyie mna heshima.
Tuna heshima na adabu. Unasikia? Tunamheshimu kila mtu. Ila mtoto asiolelewa vizuri, adabu anakuwa hana.
Adabu anapotoka.
Adabu hana. Anakuwa mkaidi kaidi tu. Mara katukana mkubwa, mara hivi mbona babangu menzae. Lakini anashindwa kuelewa kumbe ni mkubwa kama babake.
Ndio yule mtoto mkubwa.
Yule na watoto kama yeye. Unaona? Maneno maneno mengi. Sasa watu wagome, wasifanye nini? Sisi tutawasikiza wenye mpira wao. Wameamua nini siku ile? Maamuzi yatakwisha hapo. Tutaachana na hilo baada ya filimbi ya mwisho. Sisi tunaachana na hilo. Tunakwenda kumaliza mechi zetu mbili zilizobakia. Sawa, tunajiandaa na sajili.
Sajili zinaanza.
Sajili zinaanza. Tunajipanga na sajili zinaanza. Kwa sababu mwaka huu kama unavyoona target yetu ilikuwa sisi ni kuchukua kombe. Lakini kwa sababu hatukuchukua kombe, na ndio maana ukuta zile medali tulizovaa hatuna kelele.
Zile medali.
Kama hatuna kelele.
Nyie si mmeanza kelele kabla ya medali.
Sisi zile medali tulizovaa hatuna kelele kwa sababu gani? Lengo letu sio kuvaa medali. Lengo letu ni kuchukua kombe.
Ila mlianza kelele.
Lakini kwa sababu wanasema kwenye mpira finali, kwenye finali mmoja lazima atakuchukua kombe, mmoja mara bingwa. Mpira umepigwa, japo filigisu nyingi zilifanyika. Sawa sawa. Chama cha mpira kafu kilitufanyia fitina na kila kitu kikahusika, lakini tumesema hatukulalamika sana, yale yameisha. Tunajipanga msimu ujao, wapi tuongeze ili tuweze kubeba kombe. Ndio maana kuna zile zimechukuliwa wakina Ahmed Ally wametoka kabatini, hawapigi kelele na medali. Lakini jamaa walichukua medali, kelele mpaka kesho.
Si walikuwa wa kwanza wenyewe.
Na medali huyu mtoto msemaji wa kutwa anaonyesha medali, anaonyesha kile kidani.
Ndio walikuwa wa kwanza kuchukua.
Hii kidani anaonyesha kidani.
Alikuwa wa kwanza, lakini mzee Malinyi wenyewe ni wa kwanza kuchukua gani?
Wa kwanza wapi? Nimecheza 93. 93 mimi nimecheza kaka. Sikucheza 93, 93, 93 mpaka leo miaka mingapi? Mpaka leo kuja kucheza finali.
Miaka mingi imepita.
Unasikia? Tuache siasa za mpira. Tuache siasa za mpira. Kwa sababu hata hili hapa hili la hii mechi. Sawa sawa, watu wanalikuza kuza tu. Alikuwa kubwa sana namna hii. Sawa sawa, ila kwa sababu linakuuzwa na watu wengine wa pembeni, wakiwa washanunuliwa, bado mimi siachi kusema kununuliwa. Bado siachi kusema kununuliwa.
Watu wananunuliwa mzee Malinyi hao.
Unasikia? Siachi kusema kununuliwa. Tunawajua kabisa watu walionunuliwa.
Wananunuliwa.
Na ndio maana kutaka wakikaa kwenye radio, wakaa kwenye nini, wao kazi yao. Sawa, Simba atafanya vizuri. Wao ni Simba. Sasa sisi hatujali hicho kitu. Sisi hatujali hicho kitu. Target yetu tutafikia tu.
Wamedhamiria upande wa pili mpaka sasa hivi 60% za kuinasa saini ya Feisal Salum Feitoto. 60% mpaka sasa hivi.
Hayo ni maneno tu kwa sababu asilimia 60 unasema za hao jamaa na upande wa pili na asilimia ngapi?
Nyie.
Sawa. Ile mechi ya Simba na nani ulikuwa KMC?
Simba
Simba ni mechi ya mwisho na hii mnayosema kwamba oh Simba kabebwa, Simba kabebwa.
na Singida.
Ulikuwepo?
Nilikuwepo pale.
Ulikuwepo? Nabi ulimkuta? Mimi nimepishana naye getini Nabi. Nimepishana getini, nimepishana naye getini Nabi. Alikuwa kavaa tracksuit nyeusi. Na tracksuit nyeusi na prova nyeusi amejifunga shingoni hapa. Sasa hujui kaja kufanya nini?
Yule aliulizwa akasema amekuja kwa mambo yake.
Sasa mtaka semeje? Mtaka semeni kamfuata Faisal? Kaja kwenye mambo yake, mambo gani? Si ndio mambo kama hayo? Mambo kama hayo. Yaani yule aje tukutembea hapa na watoto hapa, ana mke hapa. Mambo yake yanaweza kuwa mmoja wapo kama hayo.
Sasa kaja kwenye game ya Singida na Simba.
Tusubiri. Tusubiri usajili utakapoanza. Hapo sasa ndipo tutakiwa kuzungumza hicho kitu. Lakini sasa hivi tukizungumza sio fulani 60% kichafikia, sio nini, hii itakuwa ni maneno tu ambazo hizi ni romance tu.
Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu.
Yeye mwenyewe Faisal atachagua wapi kwa kwenda.
Kuna nyumba tayari washamwekea kule.
Nasema hivi, yeye nyumba iko wapi?
Nyumba tayari washamwekea kule.
Nyumba iko wapi?
Milioni 60 kwa mwezi. Nyie mmefika 40.
Nyumba iko wapi? Sasa yeye kama kawekewa nyumba, aende tu, atakwenda kupewa nyumba ya Mpondela. Mwisho nyumba ya Mwalimu Mpondela.
Ataenda.
Atambala kichwa hela. Shughuli zako zimekwisha. Sawa?
Mpaka sasa hivi watu wanasema Ateba Mbida kama mmepigwa hivi. Ateba Mbida anasema mmepigwa na kwenye panga ambalo nenda kupita za ndani nakupa. Hatutakuwa nao tena msimu unaokuja.
Hilo sio tatizo. PSG walimchukua Messi. Aliwapa nini PSG?
Sasa shamaliza kila kitu.
Aliwapa nini PSG? Messi mchezaji tayari amechukua kila kitu duniani. PSG walitegemea kumchukua Messi atakwenda kuwapa matokeo, lakini hakuwapa matokeo. Sawa, hakuwapa.
Matokeo.
Wachezaji wa kawaida wanakuja kuipa matokeo PSG. Hilo si tatizo. Mchezaji kutoka sehemu hapo, kutoka pale alipotoka kwenda sehemu nyingine asifanye vizuri, ni vitu vya kawaida. Tumeona wachezaji wengi duniani vitu kama hivi vinawatokea. Sio kwa Simba tu, kwa timu zote za ligi kuu, timu za Ulaya, timu za barani Amerika, tunaona vitu hivyo. Anaweza akatoka hapa Mbida akaenda timu nyingine akawin.
Akawasha.
Hivi ni vipindi vya mpito tu vya maisha. Ni vipindi vya mpito vya maisha.
Ambapo mnakutana mzee Jafari.
Tunakutana navyo. Sisi angalizo letu tunasema pengine kama tumepata mtu zaidi ya Ateba, basi tutampa mkono kwa heri bwana, tunashukuru kwa hilo. Tunashukuru.
Na ile tattoo atafuta? Ile tattoo si alijichora Simba hapa.
Sasa hiyo ni juu yake. Anaweza akabaki na tatu ile ni mpenzi wa Simba. Anaweza akabaki naye mpaka anakufa. Sawa, anaweza akabaki naye mpaka anakufa. Kwa mfano Wayne Rooney. Sawa? Wayne Rooney. Wayne Rooney ni mshabiki wa Liverpool. Piga huo, yeye ni mshabiki wa Liverpool. Lakini alipokwenda Manchester alichora vitu, lakini bado hutaifuta rohoni kwake Liverpool. Hutaifuta rohoni kwake Liverpool.
Itakuwa bado ipo.
Kwa hiyo kubaki nayo mpaka anakufa ni kitu cha kawaida tu.
Abaki nayo tu tatu yenu.
Haina shida.
Hamna shida naye.
Haina shida.
Nyie hamna shida naye.
Hatuna shida nayo.
Mzee Malinyi, tumalize na hili. Mpaka sasa hivi kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna nipigie panga lako tuwatoe wachezaji. Msimu ujao hautakuwa nao. Mpaka sasa hivi ambao deserve kuvaa jezi ya Simba na amevaa jezi ya Simba. Nipitishie panga lako.
Protocol inaruhusu. Protocol.
Wewe mshabiki. Wewe mshabiki.
Protocol inaruhusu. Mimi kiongozi. Mimi kiongozi.
Kiongozi sasa unaona performance?
Nasema hivi, mimi ni kiongozi. Protocol, mimi naujua mpira. Protocol hainiruhusu kwa sababu nitakuwa naingilia kazi ya bodi ya usajili. Nitakuwa naingilia kazi, nitakuwa naingilia kazi ya kocha.
Ila una maoni ya mashabiki.
Hilo ni swala la kocha. Sawa sawa.
Wewe kama shabiki.
Kwa sababu leo unaweza kusema fulani anaachwa, kumbe kocha bado anahitaji kuendelea naye. Kwa hiyo tutakuwa tutende haki. Mimi nafikiri tusubiri kwanza. Tusubiri. Itakapofika wakati wa usajili, Panga alilofanya kocha ndio tuulizane maswala hayo. Je, kocha amekuwa yuko sahihi kumwacha fulani?
Maoni yako kwanza kabla ya panga.
Tukifanya zaidi maoni,
Tunaona kabisa.
tukiishi kwa maoni, tutakuwa tuwezi kufika. Tukiishi kwa maoni.
Ila maoni ndio wanajenga.
Unasikia? Tukiishi kwa maoni hatuwezi kuufikisha mpira wetu. Tusubiri wenye kazi yao. Wakati utakapofika wao watatueleza mezani kwamba hili na hili, huyu hatakiwi, huyu anatakiwa. Umeshaona?
Ila kwa wewe sasa hivi kwa macho yako hauoni mchezaji, kila mchezaji anastahili.
Mimi naona wachezaji 30 waliosajili Simba ni wazuri.
Na msimu ujao mnaweza mkaendelea nao wote.
Tunaweza tukaendelea nao. Timu zimefikisha finali.
Wakina Chemalon.
Sio finali. Si hao wamefikisha timu finali. Sawa sawa. Mimi kwa sababu mimi sio kochi. Sawa? Mimi sio kocha. Kocha mimi sisomee kocha. Sasa nikianza kusema fulani akatwe,
Mbona kwa mabaya mnasema, mnatoa maoni?
Nitakuwa siitendei haki benchi la ufundi. Siitendei haki bodi ya usajili. Simtendei haki scout. Sawa, wao ndo wanaona, wao ndo watakaoona.
Mbona kwa mabaya mnasema mzee Jafari?
Watakachoamua wao. Watakachoamua wao. Watakachoamua wao. Sisi tutalizika kwa sababu wao ndo wameona kwenye mipango yao. Sawa? Unajua mchezaji anaweza kuwa kwenye timu hajaisaidia mwaka huu, lakini mwalimu anaweza kuwa na mipango naye muda mrefu. Haviko vitu kama hivyo. Basi tusubiri wakati wa usajili utafika, sio mbali. Ligi inakwisha nafikiri kwenye tarehe 20 23 inakwisha. Sawa? Pika pika mbilinge mbilinge za usajili. Dirisha dogo nafikiri Johnny, dirisha kubwa nafuta tarehe 30. Tarehe 1 mwezi wa 7 sio mbali. Tuko mwezi wa 6 huu. Sawa? Uhai tu. Usiwe na haraka sana na vitu hivyo. Utavipata.
Ila siku na macho unaona.
Utatuuliza sana. Utatuuliza sana. Wala usipate tabu na hicho kitu.
Chemalon nasikia.
Che Malone mzuri. Mzuri tu Che Malone, mzuri. Mzuri. Huyu anayekuambia Che Malone mbovu, pengine ana chuki na Che Malone. Pengine ana chuki na Che Malone.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.